Wewe unakuwa uisomi timu. Kwa hiyo mimi na Aziz Ki tulienda kwa ajili ya kuisoma timu na kuangalia mabeki wapya wakoje. Kwa hiyo tumepata tulichokiona.
Uliwaona wale wa SGR?
Nilimwambia Aziz Ki, yule SGR anaitwa yule misuli kambana akatoka nje. Yule mwingine wanasema goli wapi? Hamna lolote. Kwa hiyo sisi tulienda kuangalia mpira jinsi ulivyo pale na tumeangalia kweli mpira ulivyo, tumeangalia mabeki wao wakoje hadi forward zao zikoje.
Ukaonaje?
Sasa katika kuwaona sasa ndo nimeweka kwenye mabano. Sitaki kutoa hii siri. Nimeweka kwenye mabano, tunajua tarehe 19 hiyo waje.
Watu wakala chuma tatu pale. Hoi.
Mpira ulipooza kweli kweli. Mpira ulipooza kweli kweli.
Magoli lakini yale.
Mpira ulipooza kweli kweli. Hadi wenyewe wameshinda lakini wanasema hawana furaha. Ni chuma tatu ambayo jamaa kama 9 hivi quality wale nani wale Tabora hawapo, wamezuiwa leseni zao. Ndio maana walicheza kikosi kama, kwa sababu unacheza timu ambayo kama Simba wamecheza karibia wachezaji 11 ambao ni wa kigeni wote.
Walicheza na kikosi cha pili.
Sasa wale wa kigeni hamna hata mmoja, wanaweza kaje kuperform vizuri? Kwa hiyo unaona kama Simba walicheza na timu ya shule tu vile.
Hakucheza na Tabora.
Kile sio kipimo halisi kwamba Simba iko vizuri ama vipi. Ile sio kipimo halisi. Ila wamejitahidi.
Ulivutiwa na nani?
Shinda tatu.
Wamejitahidi. Unatukana tatu umeshinda na timu gani?
Lakini mliona goli la Awesu Awesu.
Awesu mtu katika watu wa SOS sikupingi. Awesu Kijili ni watu.
Golikipa yule.
Yule golikipa yule akipiga mpira unaenda kushoto, yule sio golikipa.
Kamara.
Acheze kama anavyotaka kucheza, lakini akitaka we!
Si kama Diarra yule ya control ile. Uliona vitu mguuni mle.
Sema astakafiru, sema astakafiru. Kumfanisha Diarra na golikipa yote Tanzania, sema astakafiru.
Zambia.
Diarra mfananishe na William. Yule golikipa wa Mamelodi ndio unaweza kumfananisha na Diarra, lakini hao magolikipa wengine jamani, kudaka mdako na kudaka katika nyavu ni vitu viwili tofauti.
Zambia.
Ushacheza mdako wewe. Huyu anajua mambo ya mdako.
Wewe atakuwa anajua.
Unarusha jiwe juu, afu kunaingiza mbili, ushajua unaingiza tatu.
Kwa hiyo mume kati ya yule Ayubu, Aishi, Salum na Kamara, yupi sangalau kwako?
Tofauti na kucheza mpira kwa.
Kwa sababu wote tunawakonda.
Golikipa mzuri? Mimi nasema golikipa mzuri namba 1 kushinda hata Diarra, Aishi Manula.
Kwa nini Manula?
Kwanza golikipa wa taifa. Alafu ni Aishi Manula anadaka kuliko golikipa yoyote. Hata Diarra mfikie Aishi Manula anavodaka.
Yusuf kama mkonda kipindi kile.
Nani? Aishi Manula? Aishi Manula mimi namjua golikipa mzuri, anadaka vizuri. Ile kufungwa na Yanga ni timu nzima inasaidiana ya Yanga inakwenda kukufunga, sio kosa la mmoja mmoja. Utamlaumu Aishi Manula. Kwa mfano tulichezaga Bernard Morrison alipiga faulo, Aishi Manula akafungwa faulo ya kiwango. Hadi alisema kwamba mimi nimeona moto, akamlaumu. Faulo kama vile Aziz Ki, unavyoona kama Pacome anavyokwenda. Ni tofauti ambapo ukumlaumu Aishi Manula wakati unajua Yanga ina timu. Waulize timu zilizopigwa goli 4 mpaka 5.
Siku ile Morogoro alifunga na Prison mkaanza kusema oh karibu mashamba mkuu.
Aishi Manula.
Sio nyie.
Yule Mbangula mtu yule kufungwa ile sawa.
Sawa.
Sasa mabeki wote mnapigwa kina Inonga, mnapigwa chenga, mtu anafungwa anafanyaje?
Kamara hamna shughuli mle ndani. Basi upongeze ukuta mnyama.
Wachezaji 10 wote mmepigwa chenga, yeye mmoja atafanya nini?
Basi upongeze ukuta mnyama.
Ukuta mnyama.
Chemalon pale wale wengine wake.
Kwani Chemaloni tulivyowafunga 5, Chemaloni alikuwepo yupo hayupo? Nikumbushe tu hilo samani.
Zilishapita, si msimu uliopita.
Nikumbushe, nimesema alikuwepo, wewe nikumbushe tu.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Sasa ukuta upi unasema?
Kwa msimu huu, achana aliyopita msimu uliopita.
Ukuta wa udongo ule. Ule ni ukuta wa udongo ambao ukiumwagia maji unabomoka. Ukuta mgumu ambao umeruhusu goli chache kuliko yote katika ligi kuu ni Yanga Africa. Huo ndio ukuta ambao ni wa chuma, ukuta wa zege. Lakini huu ukuta wa nyumba ya udongo ni ukuta ule kina Chemaloni. Basi
Msimu uliopita alishia nafasi ya tatu. Msimu huu unavyoona kwa alivyoanza anza mechi tatu zao unaonaje?
Simba, Singida yuko vizuri.
Nimesema Simba
Ndio nakwambia Singida yuko vizuri. Tabora huyu Tabora msimu unaoanza, maana Simba watakutana naye huko, watakutana naye huko.
playoff yao. Wapi?
Simba wakina Yakuba Soni wakina Makambo ndio watakutana na Simba huko mechi ya mwisho Tabora.
Wapi? Tabora.
Kwenye nyuki wenyewe huko. Simba hatatoboa. Kwa hiyo namba 1 ni kama kawaida Yanga Afrika, 2 Azam, 3 Singida, 4 Tabora, 5 na 6 5 sasa hapa wanagombania KMC na Simba.
Wewe acha utani.
Nakwambia kweli 5 atashindanisha KMC na Simba.
Simba hii ya kimataifa.
Yaani kwa Simba hii inazidi kushuka.
Simba na KMC, Simba na KMC, KMC akingata meno kabisa Simba anafungwa. Mama yangu nakwambia.
Kwenye renki za CAF Simba unajua mnyama yuko mbele, yuko mbali mno.
Simba anafungwa. Hizo ni pointi ambazo alikusanya miaka hiyo mitano iliyopita.
Sio wa Simba sasa hivi.
Sio sasa hivi. Kwa hiyo zile pointi zinazidi kushuka, zinazidi kushuka. Sisi Yanga tunafika nusu finali.
Na hapo jana hawajachezesha striker wao
Nisikilize nikwambie. Tunachukua klabu bingwa, tukichukua klabu bingwa tunakuwa namba moja sisi Afrika.
Mshiko, sawa.
Tunakuwa sisi, si ndio? Basi sisi tutakuwa namba moja Afrika na timu zingine zitafuata. Simba atakuwa hata 36 kwa sababu anazidi kushuka. Hiyo ni zamani.
Sasa bana chuma wao nasikia jana haikucheza.
Nani?
Ile ambayo ilikupata kwa jua.
Walisema kwamba akija mtu anafanya mrefu kuliko goli kifanya wa tumemuona. Yule aua sio maua tumemuona maua anapocheza.
Mechi ya kwanza bana
Huyo Mukwale sio nani yule anaofanya goli wa na Ipe ni baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
siwape muda. Kwa baba mmoja mama mmoja.
Yule na Ipe baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
Nani yule mchezaji?
Yule anafanya goli wa na Ipe baba mmoja mama mmoja.
Yule anaitwa Steven Desse Mukwala.
Yule Desi bwana, mbona unasema Dese na kati Desi, mtangazaji pia anasema yule Desi, sijui oya sijui.
Ulimwona Valente.
Yaani wale wana wachezaji kama majina ya maua lakini hamna kitu. Yule hapa na goli ile hapa anakosa.
Basi mpongeze Fernandez.
Debola.
Dibra.
Nyinyi mbona majina ya Simba mnayapotosha?
Hatuyapotoshi.
Debola unamuita Dibla, Diblo Dibalo. Debola unamuita Diblo Dibalo, wapi na wapi? Yule ni Debola. Sisi mbona Joyce Lomalisa tumemuita Joyce na kila mtu kakubali ni Joyce Lomalisa. Kila tukisema Jose hamtaki. Kila tukimuita Jose hamtaki.
Mko mnambadilisha.
Kila tukimuita Jose nyie hamtaki. Kila tukimuita Joyce hamtaki. Mnatuletea Joyce tu. Sasa yule Debola huwezi kumuita Dibla.
Mnaweka Joyce tu. Makosa makubwa.
Makosa makubwa. Debola ni Debola.
Dibra haibadiliki.
Na ndio maana walisema kwamba Simba wote tumewapima wachezaji wote, kipindi kile wanapima afya. Wachezaji wote tumewapima afya kasoro Debola tu.
Kwa nini?
Amejulikana na ujauzito.
Taarifa itoka wapi bwana wewe?
Tukasema Debola yupi?
Taarifa itoka wapi? Nilitunga.
Sasa tumitunga. Wachezaji wote wamepimwa afya kasoro Debola anaonekana na ujauzito. Na kweli katika hali ya kawaida Debola kushika ujauzito sio jambo la kushangaza. Amina anashika ujauzito, Adija anashika ujauzito, Debola anashika ujauzito, sio kitu cha kushangaza.
Mwezi wa 10 sio mbali ujue.
Anajifungua au unamaanisha nini?
Tunakutana naye pale.
Tunakutana naye Debola.
Tutamkaa hapo. Huyo Fernandez mnambeza beza.
Kwani hii mechi tuliwafunga goli moja alikuwepo Debola hajakuwepo?
Hakuwepo.
Bwana anasema Mavala, wewe ndio una kumbukumbu.
Huyo ndo alikuwepo. Mimi sikuingia uwanjani.
Debola alikuwepo?
Mimi sikuingia uwanjani.
Tuliwapiga kimoja wa.
Oh, tapiga 10.
Nisikize nikwambie.
Moja kwa mbinde tena.
Nisikize nikwambie, magoli matatu yamekataliwa, mawili yamekataliwa, penalti imekataliwa.
Kwa hiyo nyinyi mkifunga machache anakataliwa mengine.
Tukicheza na Simba sasa hivi tunalazimika kuifunga Simba 7 ili 6 yakataliwe, moja likubaliwe. Basi ndio tulivyojiwekea hivi.
Kwa hiyo yale mliwafunga matano yakataliwa mangapi?
Matano zimepunguzwa spidi nyingi mpaka tumefunga 5. Spidi nyingi, tumevutwa mashati mengi, penalti zimekataliwa nyingi. Lakini kwamba mimi nachopendelea marefa wetu, mtu kama Arajiga a balance. Wewe sikio ukiamka vibaya ukipigwa 9 utapigwa 9. Arajiga ni refari mzuri. Sio tusubiri afe ndio tumtetee, tumsemee vizuri. Arajiga ni refari mzuri ambayo penalti anaweka. Si ukafungwa 4 unimuone huruma, hiyo yeye Arajiga hataki. Penalti weka. Pigwa 5 unatulia. Lakini wengine wana balance michezo. Kwamba mtu amezidiwa sana wao wana balance, mimi ndio si.
Lakini sio mbaya, VAR sinakuja.
Viala bwana ina mambo mawili. Inaweza kukukubali au isikubali.
Nenyewe kakataa, hawa wananchi mtakuwa mmezingua.
Hebu mwangalie Ki Azizi pale South Africa ile VAR ilivyofanya mambo yake.
Iligoma.
Oh, inagongea ndani, VAR ina hapo wakakaa kama wiki wakaiedit eti chwa mstari sio wakaweka nini, wakasema imegongea nje.
Nasikia umeme ulikatika. Yaani mshuto wa ziki mpaka VAR inagoma.
VAR inagoma, VAR zinaendeshwa na binadamu, wakiamua kwamba sio. Kwa sababu yule refarii ana saa ambayo ikiingia goli inapiga kengele, inapiga vibration. Sasa ile mkono wake mimi niliona kabisa unafanya pa, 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 lakini kakataa goli.
Sasa kwa namna ambavyo unaona mnyama namna alivyoanza, nyinyi mnaanza klabu bingwa, yeye kwa kombe la shirikisho. Hiyo robo finali ameshazoea. Unamuonaje muonaje?
Kashuka kiwango kwa sababu shirikisho kwamba ni kombe la loser, si ndio? Tukubaliane kwanza.
Shirikisho ni kombe la loser.
Mimi sijui ndio nyinyi.
Wewe sio kombe la loser.
Michuano ya CAF bwana.
Namba ngapi?
Ni vipengele tu.
Ni michuano ya CAF kumbe. Kumbe ni michuano.
Ni sawa na nani FA na ligi kuu.
Sasa yeye kashinda nini mpaka anakwenda makombe yale?
Asiko nafasi ya tatu.
Ah, nafasi ya tatu.
Ah, uko hujui kumbe.
Hivyo nafasi ya tatu unavaa medali gani?
Ya tatu ni ligi. Hakuna medali bwana.
Hauna medali. Sasa wewe ni bingwa wa nini?
Sio bingwa. Si kanuni zimewekwa?
Ni nani tena? Ni loser, yani kama vile msaada eh?
Ni kanuni. Kanuni.
Ni kanuni.
Kikanuni. Kikanuni.
Sasa mnajulikana bingwa mimi, si ndio? Wa pili Azam. Yule wa tatu ni kanuni.
Ah, uko unajiuliza kaendaje endaje? Kanuni. Kanuni.
Basi sikiliza nikwambie.
Au mlitaka aende bingwa wa nani? Wa FA.
Sisi tulifikaga ile shirikisho tukavaa medali finali. Na ile finali sisi hatujafungwa sisi.
Wananchi kwa